Kuna amani, ni maumivu tele.
Vipi?
Naomba niambie, hawa na kidume afanya. Nimekuta na boy pale kataka kuniua. Naomba niambie mume wangu.
Ah, mke wangu.
Umefanya nini?
Hebu shusha kwanza hasira, sawa?
Hapana, naomba niambie.
Aya, niachilie kwanza. Niachilie mke wangu, niachilie, niachilie. Aya, Tidiboy kwenda kufanyaje?
Boy kataka kuniua, kaniambia nje nikuonyeshe unakuwa unafanya vitu vya ajabu. Naomba niambie.
Ah, hapana mke wangu. Sasa vitu gani nilichokifanya mimi? Sema kwamba hao vijana wanatumia bangi, wanatumia madawa ya kulevya, ndio kama hivyo wanakuwa wanaparamia watu.
Ni vihoja tu, ni vihoja tu visivyo na maana vitokavyo kwa wanadamu. Wanasahau anayebariki ni Maulana, hata wakitia su bado atabariki Maulana. Ila
Kwani nani hapa kijijini asiyojua sifa zao? Wanatumia bangi, wanatumia madawa ya kulevya. Mke wangu, usipaniki namna hiyo. Eh? Mbona ni mambo madogo madogo mke wangu? Eh? Hao ni vijana wanatumia madawa ya kulevya kama ninavyokuambia mke wangu. Eh? Mke wangu usipaniki bana mke wangu. Nilikuwa huko nyuma, hebu twende ndani mke wangu. Twende ndani bana mke wangu. Nakupenda sana.
ila asante Pete. Hey, yeah, Pete. Yule kabarikiwa kupata mimba wataki, oh, kafanikiwa hawataki, oh, pete ni vita, wivu, Pete fitina.
Ulikuwa wapi?
Wewe ulikuwa wapi?
Nimetoka tu nje mara moja.
Nimekuangalia hapa sikuona. Sasa unatoka hata bila kuniambia kwa nini?
Amna maini, siku imeshaingia mtoto.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetoka tu hapa mara moja.
Kwani umetoka bila hata kuniambia?
Ulikuwa umesinzia, kwa hiyo niliogopa kukusumbua.
Ni bana. Unapotoka muda wote wewe unaniambia unaenda wapi, sio kwamba unakurupuka tu hapa.
Sikutaka tu nikusumbue, ulikuwa umesinzia. Basi samahani Mai, naomba tulale.
Pete fitina.
Usijali.
Na wewe ni nani?
Pole dadangu, pole.
Niko wapi hapa?
Tulia kwanza.
Na nimefika fikaje hapa? Na wewe ni nani? Na kwa nini niko hivi?
Sikia, upo kwenye mikono salama, naomba tulia.
Na mbona niko hivi?
Tulia, upo kwenye mikono salama, naomba unielewe basi. Unaweza ukakumbuka mara ya mwisho ulifanyiwa nini?
Yule kabarikiwa kupata mimba wataki. Oh, kafanikiwa hawataki. Oh, pete ni vita,
Pole sana. Mimi nilitokea kwenye ile eneo la tukio, nilikuwa natoka zangu kazini, unaona. Nikapambana na wale vijana. Nilipopambana na wale vijana, kwa bahati nzuri Mungu alisaidia, niliwashinda wakawa wamekimbia. Walipokimbia, mimi nikakuonea huruma, yani kwa huruma yangu ikabidi nikuchukue, maana nilikuwa sikujui. Ikabidi nikuchukue nikulete mpaka hapa nyumbani. Nimekufikisha nyumbani, nikaendelea kukufanyia tiba, nikachemsha maji, nimekukanda sehemu zako zote za siri walikokuvuruga.
Kwa ulikuwa unanikanda wewe?
Ndiyo. Pole sana.
Na vitu vyangu viko wapi?
Kuhusu vitu kwa kweli nahisi waliondoka navyo.
Hivi wewe mke wangu, usiku wako unaenda wapi?
Mbona mimi nipo?
Upo wapi?
Tunakuwa tumelala wote au?
Kila ninapokuja kustuka kitandani najikuta niko peke yangu. Wewe unakuwaga umeenda wapi? Naongea na wewe.
Mume wangu jamani, unaongea nini? Eh?
Mke wangu bana na wewe. Nilikuwa nakupima tu na wewe. Kazuri mke wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Twende ndani basi mke wangu.
ni maumivu tele. Waweza lala ndani ukaamka uko nje.
Utanunua vingine, kikubwa ni uhai. Tunashukuru Mungu umebaki kuwa mzima. Sasa vipi lakini unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia habari na kuna maumivu kwa mbali.
Pole sana, utakuwa sawa. Basi amka basi tupige pige mazoezi.
Unampenda hakutaki, penda mwingine.
Pete, pete ya ulinzi. Pete,
Samahani, kwanza jana tukutambulishana majina, ningependa kama tungefahamiana. Mimi mwenzio naitwa Senya. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Samia.
Unaitwa Sania. Oho, safi. Sania, unaishi hapa hapa mjini?
Ndio.
Unaishi kwa wazazi wako?
Hello guys, habari zenu mabibi na mabwana. Kwa majina yangu naitwa Happiness Paul Emmanuel, jina maarufu Happy Mapambo. Nahusika na huduma ya upambaji kwenye sherehe aina zote. Sherehe aina zote tunahusika na huduma ya upambaji, tunapamba vizuri, gharama zetu ni nafuu sana. Hivyo mabosi zetu msisite kututafuta kwa huduma nzuri ya upambaji. Kwa namba unayoiona inapita hapo chini ni namba zetu za mawasiliano. Karibuni sana, tunawapenda, karibu tuwahudumie.
Hapana, nakaa kwa dadangu na shemeji yangu.
Oho. Ni mtaa gani hapa mjini?
Mtaa wa tatu tu kaka.
Oho. Kwanza nakupa pole sana kwa hilo tukio ulilofanyiwa.
pete ya ulinzi. Pete, pete.
Odi. Senya, odi.
Ah, karibu.
Asante, bado umelala?
Hapana rafiki yangu.
Unaweza ukaja tukakata hapa.
Karibu sana.
Upo. Sasa shukrani.
Habari?
Safi.
Niambie kaka.
Bila shaka Senya, jana tuliachana kwa kudai kwamba nikajichangachanga kutafuta chochote kitu kwa ajili ya huyu mgonjwa wetu kuja kumpeleka hospitali.
Ndio.
Na nikaona bila kupoteza wakati, na nikaona huu ni wakati sahihi wa kuja tumpeleke sasa mgonjwa hospitali.
Ndio, ndio.
Na sasa nimeona niwasili mapema na ikiwezekana bila kupoteza wakati basi tunaweza tukampeleka mgonjwa hospitali sasa.
Kabisa. Ni jambo zuri, lakini nikupe tu taarifa kwamba jana usiku saa 6 alizinduka mgonjwa wetu. Alipozinduka basi mzee wangu akasema kwamba hamna haja ya kumpeleka hospitali maana hatujaripoti popote. Si unajua hiyo ni kesi mwanangu.
Kweli.
Hatujaripoti popote. Ndio.
Sawa, sasa kama alizinduka ni jambo jema sana, ni jambo la heri.
Ndio.
Alafu pia labda baada ya kuzinduka kuna taarifa zozote ambazo umezipata kutoka kwake?
Nilijaribu kuongea naye, nilipochukua maelezo yake akadai anakaa huu mtaa pale chini, akanielekeza.
Sawa.
Baadaye nikamwambia nisimchoshe sana.
Sawa.
Bado amepumzika.
Sawa kabisa. Ni vizuri. Na pia Mr. Senya, huyu mgonjwa anaweza nikamwona sasa?
Kumuona hamna shida kabisa rafiki yangu.
Eti.
Twende tu tukamuone.
Sawa kabisa.
Twende muone.
Haya. Sawa sawa. Ngoja nivue viatu hivi ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Tuweze kuingia kumuona huyu mgonjwa.
Hamna shida, wewe vua tu.
Eti. Sawa sawa kabisa.
Vua tu uje muone.
Salamu alaykum kwa mabibi na mabwana. Sasa kwa majina naitwa Dr. Ali ya Dr. Mitishamba, mganga tiba siri Palapala. Napatikana hapa hapa Tanzania. Baada ya ziara nyingi kutoka Kongo, Kenya, Rwanda, Uganda. Sasa niko hapa hapa Tanzania nyumbani, nimerejea. Njoo wewe wenye matatizo ya mbalimbali, unahitaji kufanikiwa. Sasa njoo kwangu Dr. Ali ya Mitishamba, nitakusaidia upate mali. Pete za bahati zipo, nitakupatia pete. Vile vile mazindiko ya mwilini yapo, mazindiko ya kwenye moji na mazindiko ya biashara yapo, pia yanapatikana. Njoo sasa nikusaidie, nitakusaidia kwa asilimia. Basi unasumbulika na masuala ya mahusiano, umekimbiwa na mke, umekimbiwa na mume. Sasa basi nitafute namba yangu ipo kwa chini hapo, nitakupatia maelezo kiundani zaidi. Karibuni sana, nyote nawakaribisha. Bila shaka na chungu cha bibi kiko hapa. Hiki chungu ndipo napofanyia kwenye makabidhiano ya kukabidhi pete ili kusudi ukapate kufanikiwa, kwa sababu yawezekana una ndoto ya kupata magari, kupata nyumba. Sasa nitafute namba yangu ipo kwapo chini ili niweze kukusaidia. Kadete mnakaribishwa sana. Asanteni sana.
Wana Sahau anaibariki ni Maulana, hata wakitia Yesu bado atabariki Maulana.